Amenielekeza, nimetokea mkoani Morogoro. Naitwa Mzee Kipira.
Sawa sawa.
Nimetokea Morogoro. Sasa alinipa maelekezo, kuna kazi nimekuja kumfanyia. Lakini sasa hapa Dar es Salaam.
Ah, hapa.
Sasa aliniambia ukifika Dar es Salaam muulizie mzee mmoja, Mzee Manga. Umeona?
Mm.
Sasa unajua mjini kuuliza uliza watu mtu aweze kumpata. Simu yangu sasa imezima.
Ah, see.
Umeona? Simu imezima, basi mawasiliano ndio imekata kabisa.
Amekata. Da, pole sana.
Sasa nikasema nilivyoona kijana, labda ngoja nikuulize, labda unaweza ukamfahamu huyo mzee, nasikia maarufu maarufu Mzee Manga.
Eh. Da. Bwana mzee Manga kiukweli bwana, hii ni daa kubwa.
Ndio.
Na huyu mzee Manga bwana kiukweli hayupo kwenye noto. Wasema kwamba bwana unaweza kumfahamu.
Ni kweli sana.
Bwana huyu mimi simjui.
Sababu cha msingi mimi kilichonileta hapa mjini, mimi ni mtaalamu.
Eh. Eh. Mtaalamu.
Mimi ni mtaalamu, yani ni witch doctor.
Yaani ah, sawa.
Ukifika Morogoro pale, ukiuliza bwana namuulizia Mzee Kipira, hata mtoto mdogo aidha yani mganga.
Eh. Eh. Mganga wewe. Ah, vizuri sana eh.
Witch doctor. Sasa mzee alikuwa na shida. Umeona? Sasa sijui kama nitampata. Sasa cha msingi kwa dakika chache tulizoongea mimi na wewe hapa, kijana wangu, nakuona kabisa kama una matatizo.
Eh. Sawa sawa. Ah, ah. Mimi huyo tena.
Nakuona kama una matatizo kutokana na umri wako.
Ah.
Umeona? Na matatizo uliyokuwa nao, yani kama umetwishwa mzigo wa mawe. Yaani kama umetwishwa mzigo wa mawe kichwani.
Bwana, huyu alijuaje huyu?
Sana. Wewe si ndio familia Mzee Kibandula hii?
Kweli kweli. Eh. Eh bwana, kweli kweli bwana. Wewe mganga ndio mimi bwana.
Au sio wewe?
Mimi ndio familia mzee Kibandula.
Na katika kuzaliwa kwenu mmezaliwa wawili. Namaanisha mmezaliwa mapacha. Sio wewe?
Kwani huyu kweli mganga.
Ha?
Kweli bwana.
Ni kweli.
Mimi mapacha, mimi Doto. Na huyu mwenzangu ndio Kulwa.
Wewe ndio mwenzio Kulwa.
Yaani mule mule.
Ndio.
Wewe bwana kweli mganga wewe.
Umeona?
Wewe mganga wewe.
Mimi siogopi, mimi sichekeshi.
Kweli bwana.
Umeona? Ni kweli mimi naona.
Eh.
Sasa mzigo uko kichwa mkubwa.
Eh. Ni kweli.
Ila mimi nitakusaidia. Kabla sijafika kwa huyo mzee, mimi nitakusaidia.
Kweli haina shida mganga.
Mimi nitakusaidia.
Sasa eh.
Sasa kwanza cha kufanya, nikiangalia kwenye maandishi yangu hapa, nikapiga hesabu za haraka haraka kwenye karatasi.
Eh. Eh. Eh.
Nikapiga hesabu tu za haraka haraka kwenye karatasi kwa matatizo uliyokuwa nayo. Yaani moja ukijumlisha mbili, yaani umebebeshwa mzigo unaitaka kubeba punda, umekubebesha wewe.
Eh. We. Ah, kweli kweli kuna wakati mimi hata nikiamka nakuwa nimechoka, yani nakuwa yani kama vile unaona kama mtu ambaye yani sijui nifanye.
Ndio.
Yani ni kweli mganga, yani wewe ni kweli una maono.
Na utahangaika katika maisha yako, hautofanikiwa.
Ni kweli, yani ni kweli. Ni mganga sijui umejuaje yani hii yani nashukuru sana kukutana.
Unaona? Hautofanikiwa. Unafanya kazi unawafanyia watu.
Ni kweli yani kwani eh.
Sasa kijana wangu, mimi nitakusaidia. Hapa cha kufanya, kuna dawa ninazo nitakupa.
Eh. Haina shida mganga, haina shida.
Lakini hizo dawa haiwezi kwenda bure. Dawa ya bure haiponyi.
Sawa. Hilo swali hilo.
Utoe sadaka kidogo hata shilingi 10,000 au 15.
10 au 15.
Utanikumbuka na namba ya simu nitakupa. Kwa sababu moja ukijumlisha mbili umebebeshwa mzigo wa kubeba guta.
Yani nakwambia mtaalamu mganga, yani hakuna, yani wewe umejua kila kitu. Mimi nakwambia wewe ni una maono.
Sawa. Sasa tusipoteze muda.
Kwa hiyo umesema ni 10,000 au 15.
Hii dawa ukija Morogoro pale Matombo uipate bila 150,000.
Eh.
Lakini wewe nitakupa kwa shilingi 15,000.
Sawa. Bwana, yani wewe mtaalamu ni kweli 15.
Nakusaidia kijana wangu. 15,000 nakusaidia.
Sawa. Sawa, si sawa, haina shida. Hii hapa hii. Yani sijui umejuaje ndugu yangu, hii hapa. Yani sijui umejuaje.
Shika kwanza.
Eh.
Siwezi kuchukua hela kabla sijakupa dawa.
Ah, sasa ine bwana.
Lazima kwanza nikupe dawa.
Bwana, yani nimepata waganga kama hawa, hachukui hela bila kunipa dawa.
Utaniona tapeli.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Dawa sijakupa na
Yaani mimi wewe mganga, wewe ni mganga. Nimeamini. Asante sana. Yaani sijui bahati, yaani nilikuwa naiwaza sana. Wewe yani ase. Sawa da.
wewe na ibasha.
Eh.
Ngoja, ngoja.
Yani ah, sawa.
Taratibu. Kuna vitu utakuwa hujawahi kuviona, utaviona.
Nikajua labda na mimi haina shida mganga.
Utaona vitu hujawahi kuviona.
Yaani mimi yani hapo tena kwangu naona kama vile nimeangukiwa na sijui niseme kitu gani yani. Wallahi. Yaani sijui niseme nini.
Hii dawa ndio inaitwa mwana ukome.
Mwana ukome.
Watendile watenda.
Watenda. Mimi nitawakomesha. Ni mwana ukome?
Wana ukome watendile watenda.
Nitawakomesha sasa. Nitawakomesha. Tena leo nitalala hata usingizi mzuri. Nyingine hiyo.
Sasa kijana wangu, hii dawa utanikumbuka.
Eh. Nashukuru sana. Yaani mimi nakwambiaje?
Shika.
Asante. Eh.
Utakapofika nyumbani, kabla ya hatua ya kuingia mlangoni, ndio utafungua. Usifungue mpaka ufike mlangoni.
Mpaka nifike nyumbani.
Ukishafika mlangoni utafungua pale, afu hiyo dawa yote utaiweka pale mlangoni, alafu unaongea maneno yako unayoyataka kwa wale watu waliokutwisha mzigo wa kubeba buti.
Ndio niifungue. Sawa. Mzigo. Neno lolote lile ninalotaka mimi.
Umebeba wewe lolote.
Kama waondoke hapo hapo watajua.
Saa 5 ya usiku watakuja pale, utawaona. Utawaona kijana wangu.
Ah, sawa, haina shida.
Mimi nashukuru.
Na mimi nakushukuru sana
Sasa nitafutie wengine.
Wengine?
Sawa.
Haina shida.
Sawa sawa.
Haina neno. Sasa baba, mganga, sio kidogo samani. Unajua mganga, samani sana. Saa 5 usiku umesema eh?
Saa 5 watakuja saa 5 usiku.
Saa 5 usiku. Ah, sawa.
Wakishafika pale saa 5 usiku watalia milio mingi, usiogope.
Watalia mlio mengi.
Usiwaogope.
Sasa mganga, samani kidogo.
Ndio kama hivyo tushamaliza.
Ah, tushamaliza.
Wewe sio hofu ndugu yangu.
Mganga nisikize kidogo, samani lakini mimi nakuamini na kukubali mganga.
Ndio. Ndio.
Sema nini? Unajua nini mganga? Sisi ni watoto wa mjini wote. Sisi ni watoto wa mjini.
Kweli nyinyi wa mjini, ila mimi wa shamba.
Ni kweli. Alafu umesikia?
Mimi wa shamba kijana, nyinyi wa mjini.
Yaani subiri mganga, taratibu. Taratibu, mlio wa ngoma utausikia pindi utakapopigwa. Michezo hiyo baba mimi naijua.
Mchezo gani?
Shika hii. Shika hii. Bwana wewe sio.
Hii ya kwako.
Wewe baba sio mganga bwana wewe. Bwana wewe. Wewe sio mganga. Hebu nipe 15,000. Mimi hiyo michezo mwenzako naijua, nishacheza sana hiyo michezo. Nilikuwa nakuangalia tu pale na kusikiliza mara sijui nini. Lete 15. Nisije nikakuitia mwizi hapa. Wewe ni mtu mzima bwana. Lete 15 baba. Lete basi 15. Lete. Mimi nilikuwa nakuangalia pale mara sijui uli nani wewe unaijua familia yangu eti tumezaliwa watu wawili. Mimi tuko zaidi ya 10. Unaniambia watu wawili? Pumbavu. Lete hiyo lete. Wewe mganga wapi bwana? Hebu shika.
Mbavu kama mimi nimekosea wapi?
Nenda na wewe. Eti tumezaliwa mmezaliwa wawili.
Kuwa na mambo ya ajabu ajabu wapi?
Wewe mganga. Baba naijua